Naam, hatimaye ile dabi kubwa ya boli Tanzania, Mzizima Dabi, mechi kati ya Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club imemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ilikuwa mechi safi sana, mechi yenye hadhi ya dabi kweli kweli. Mpira ulianza kwa kasi kubwa, dakika za mapema kabisa, dakika 13 ya mchezo, Simba Sports Club wanatangulia kuliona lango kupitia mshambuliaji hatari, striker la kupatwa kwa jua, Leonel Ateba. Naam, kabumbu linaendelea kusakatwa haswa, piga ni kupiga za hapa na pale. Azam Football Club wakitafuta kila mbinu ili kusawazisha bao, huko Simba Sports Club wakijilinda ili kutokuruhusu bao na kuhakikisha wanaongeza goli lingine. Naam, mpaka dakika 45 zinatamatika, Simba Sports Club 1, Azam Football Club 0. Tukarudi tena katika kipindi cha pili, vile vile kama kipindi cha kwanza kilivyoanza, dakika za mwanzo kabisa, dakika ya 3 ya mchezo, Fabrice Luamba Ngoma anazamisha msumari wa pili wavuni, Simba Sports Club 2, Azam Football Club 0. Boli likaendelea kusakatwa, mashambulizi ya hapa na pale yasiyokuwa na matunda kwa pande zote mbili, mpaka dakika 90 zinakamilika, Simba Sports Club 2, Azam Football Club 0. Mimi naomba uniambie unafurahia matokeo haya ukiwa wapi? Na je, ni mchezaji gani amekukosha katika mechi ya leo? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.